Tukio hilo lililofanyika jijini Maputo nchini Msumbiji kwa mwenyekiti wa baraza hilo, Rais mstaafu nchini humo Mheshimiwa Joaquim Chissano, ambapo Tanzania iliwasilishwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe na mwanasheria mkuu Jaji Frederick Werema, huku Malawi ikiwakilishwa na waziri wake wa mambo ya nje Bwana Chiume Ephraim aliyeambatana na mwanasheria wake mkuu wa serikali ya Malawi.
We are happy that the two sides decided to come with very high representatives to bring just what one would say, just a letter. But for us, they brought the spirit which they have in the will to find a solution to the problem. So we say that this is a good start. This is a good start. And what starts well has got the chances to proceed well and to have a good outcome. And we will be guided by the interests of the two peoples, the people of Tanzania and the people of Malawi, but also by the interests of the people of the SADC region.
Akizungumza mara baada ya kuwasilisha barua ya mgogoro kwa mwenyekiti wa baraza hilo Rais mstaafu Joaquim Chissano, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe, pamoja na kueleza masikitiko yake kwa nchi hizo mbili kushindwa kufikia mwafaka kupitia miongozo ya sheria za mipaka ya maji za kimataifa, amehoji dhamira ya Malawi kuona uhalali wa kugawa maji katika ziwa hilo hilo kwa upande wa Msumbiji bila kuona umuhimu huo huo kwa upande wa Tanzania.
Tulikubaliana kutokukubaliana, lakini tukakubaliana kupeleka swala hili kwa viongozi wetu wawili, Rais Kikwete na Rais Samia, ili waweze kupokea ushauri tulioutoa kwamba wakati umefika wa kupeleka swala hili kwa mwenyekiti wa viongozi wastaafu wa Afrika, Rais Chissano, ili waweze kulichukua swala hili sasa na kusaidia kuleta ufumbuzi wake. Tukakubaliana kwamba tarehe ya leo tuje Mozambiki na tuko Maputo. Kwa hiyo ni mchakato ambao atauanzisha baada ya yeye kukutana na wenzake ili kuteua timu itakayomsaidia kufanya kazi hii.
This is in keeping with the roadmap or the agreement which we reached in Dar es Salaam on the 17th of November, where we could not agree to have a resolution between the two of us, in other words, between Malawi and Tanzania, and we agreed that we should submit a joint application to request our former heads of state from the SADC region who are involved in the African Forum to mediate in this particular matter.
Aidha, Mheshimiwa Membe amesema kwa mujibu wa wasilisho lao katika baraza hilo litakalotumia miezi 4 kutoa usuluhishi, baadhi ya marais wastaafu hawatashiriki kutokana na kile walichokionekana kuharibu mwenendo wa utatuzi wa mgogoro huo kwa hofu ya mgongano wa kimaslahi, wakiwemo wa rais wastaafu kutoka Tanzania na Malawi pamoja na wale walio